Wakulima wa zao la kakao wilayani Kyela mkoani Mbeya wameiomba serikali kupewa uhuru wa kuuza mazao yao kwenye masoko wanayoyataka ili waweze kujikwamua kiuchumi na kutatua matatizo yao kwa wakati. Wameyasema hayo baada ya Big Star TV kuwatembelea katika mashamba yao, ambapo wamesema mfumo mpya wa ushirika au stakabadhi ghalani umekuwa si rafiki kwao ukilinganisha na mfumo wa soko huria au wa makampuni ambao ulikuwa unatumika hapo awali.
Shida ambayo tunaipata kwenye shirika, ndugu mwandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, zao la kokoa liko tofauti na zao kama la pamba, zao la chai, zao la tumbaku ambayo inavunwa mara moja kwa mwaka. Lakini kokoa ni kila siku, baada ya siku 2 unazivuna kokoa zako, unazivundika, unazianika, unazipeleka sokoni. Lakini tulipoletewa habari ya ushirika, tunachosikitika kwenye ushirika, changamoto zimekuwa nyingi, na sio changamoto, matatizo yamekuwa mengi. Moja, tatizo la kwanza, watu wanakusanya kokoa kutoka kwetu wakulima. Kokoa zile zikishapimwa zinakwenda kwenye AMCOS, wanakusanya kokoa wakizipeleka kwenye chama kikuu cha ushirika. Unapima kilo 10. Baada ya kupima kilo 10, habari ya unyevu wewe hujui kama mkulima, kwa sababu vitendea kazi havipo. Zinabebwa kokoa na mtu ambaye anaitwa msafirishaji. Akibeba msafirishaji anapeleka kwenye gara kuu. Kufika kwenye gara kuu linakwenda kwenye mnada, pale kokoa zinakuwa zimepungua. Huku kama walikuambia una kilo 20, kwenda kufika kwenye mnada wanasema kokoa zako zilikuwa mbichi. Wakati kokoa zimekuwa mbichi kwenye mnada pale wamesema zimepungua kilo 5. Mimi nitakuwa na uhakika gani? Kule nimepima kilo 20, kwenye kunilipa fedha wananiambia zimepungua kilo 5. Nitakuwa na uhakika gani? La kwanza. Lakini la pili, kuna mtu anaitwa msafirishaji. Huyu msafirishaji sisi hatumjui kama wakulima, wala hatujawahi fanya kikao naye. Lakini wakati hatujafanya kikao naye, kila kilo moja tunakatwa pesa shilingi 158. Na hiyo shilingi 158 ya nini? Wanasema ya kuendeshea ushirika. Lakini kinachokuja kushangaza sana na kinachokuja kutuumiza, unyevu unaonekana kusoma kwenye kokoa, wanasema mosta isome 7. Wakati mosta inasoma 7, bei tunauziwa ni bei ndogo kulikoni wanavyoimba kusema bei ni kubwa.
Changamoto kubwa tulizonazo katika zao la kokoa ni kuhusu uendeshaji wa zao la kokoa pamoja na bei. Kupeleka kokoa katika AMCOS bila kujua bei, makato kuwa yamezidi. Moja ya vitu ambavyo vinatupa shida sana ni kwamba mfumo mzima wa uendeshaji wa kokoa kupitia AMCOS tunasema ni mbovu na hatuafiki kwa 100%. Bora enzi zile wakati tunaendelea na mfumo ule wa makampuni. Wakati makampuni yapo yalikuwa mzunguko wa pesa katika wilaya ya Kyela ulikuwa uko vizuri. Mkulima muda wote alikuwa ana hela, lakini sasa hivi tunashindwa kwa sababu hali halisi ya uendeshaji wa AMCOS ni mgumu. Unapeleka kokoa bila kujua bei yako ni bei gani, alafu uuzaji wenyewe unasubiri mpaka malipo mpaka siku 10.
Gabriel Daniel Mwaikungulu ameweka bayana kuwa dhumuni kubwa la serikali kuanzisha mfumo huu ilikuwa ni kumwinua na kumnufaisha mkulima, ingawa sasa lengo limegeuka, badala ya kunufaishwa na kuinuka kiuchumi, wamejikuta wakizidi kudidimia zaidi kiuchumi na kimaendeleo.
Sasa kwamba mimi kila ninapochuma ninapopeleka nasubiria, matatizo hayasemi kwamba mimi nitakuja pale utakapopata hela. Matatizo ni kila siku yapo na matumizi ya kila siku ya nyumbani katika kuendesha familia. Kwa pale unapoanza kusubiria, kwa kweli ni tatizo. Ni tatizo, ni tatizo kubwa. Lengo la serikali ilikuwa ni kumnufaisha mkulima moja kwa moja, lakini naamini katika mfumo huu wakulima tunaendelea kudidimia, hatunufaiki kwa sababu walisema mfumo huu utainua kipato cha mkulima, kwamba mkulima utakapopeleka kule maana utapata hela yako kwa mkupuo, lakini hasara yake hakuna kinachoendelea, na kwamba kuboresha zao la kokoa, lakini matokeo yake tunazidi kudidimiza zao la kokoa. Nasema tunadidimiza kivipi? Kipindi kile mfumo wa makampuni kulikuwa na elimu, watu walikuwa wanakuja mataasisi mbalimbali yanafanya mashamba darasa kwa kila kata ama kila kijiji kulikuwa na elimu.
Katika soko hili la soko huria tulipata fadhila ya kujengewa mashule.
Wilaya yetu ya Kyela imejengewa karibu kila shule na shule zile zimepigwa chata. Cocoa for School, Cocoa for School. Hata wilaya wenzetu majirani wa Busokelo, wa Rungwe, madawati tumepewa, vitabu tulipewa, watoto wetu hata yani wanakaa sehemu nzuri sasa hivi kwa ajili ya lile soko nini huria na kurudisha fadhila kwa mkulima, kwa sababu walikuwa walivyokuwa wanakuja walikuwa wanatuona, na ufaulu kwa kweli umeongezeka, uliongezeka tu hata watu wengine wanaelewa, kwa sababu watu walipewa vitabu, watoto wetu wa shule walikuwa wakisomea vitabu karibu kila mmoja na cha kwake. Na nasikitika katika hotuba ya juzi, risala ya Mheshimiwa Waziri, wanamdanganya, wanasema wameitoa kokoa kwenye bei ya shilingi 2000 kuileta kwenye shilingi elfu ngapi, wakati wa makampuni hajaondoka na bei ya 2000. 2000 ilikuwa ni miaka ya nyuma kabisa kule. Kipindi cha ushirika kokoa ilikuwa 150, makampuni yameikuta kwenye bei ya shilingi 300, ndio wakaipandisha mpaka shilingi 5000, 6000. Tumeuza kipindi cha makampuni. Sasa wanaposema ilikuwa shilingi 2000, wao wa kweli na wamuogope Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mkulima wa kokoa, wasitake kumlaghai.
Ikumbukwe siku kadhaa hapo nyuma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa katika ziara yake alipita wilayani Kyela na kuzungumza na wakulima, ambapo aliwaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha hususan katika zao hilo la kakao. Mimi ni Castus Msolo kutoka hapa Big Star TV. Kwa habari zingine endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Big Star Online TV, lakini kwa upande wa redio tunapatikana katika frequency ya 106.5. Na utazamapo video hii basi kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.